Tumewasomesha watoto wakapata kazi, wakaenda Nairobi, wakatuacha sisi wazee nyumbani. Sisi tumeishi maisha ya kusononeka, tumeachwa. Kwa hivyo tunaambia watoto wetu wachanuke vizuri, wahakikishe ya kwamba wanatunza nini wazazi wao. Changamoto ingine ni ile imetajwa mahali hapa kwamba saa zingine wazee wanakaa bila chakula. Saa zingine unagonjeka, hakuna mtu, haupati matibabu ambaye inatosha, ambaye inakusaidia wewe ili uendelee kuishi. Pia wazee wetu wengi kwa sababu ya kuachiliwa wanaishi kwa manyumba ambaye hayafai. Unakuta mzee anaishi kwa nyumba ambaye mvua ikinyesha maji inaingia kwa nyumba. So hizo ndio changamoto ambazo wazee wetu wanapitia. Na kwa hii mkutano ya leo tunataka tuseme kwamba tuko na partners, tuko na NGOs ambao wanafanya kazi katika jamii zetu. Sisi kama kaunti ya Bungoma, maana serikali haiwezi kukuwa na pesa ya kufanya kila kitu, tunaomba partners from all over pia wakuje Bungoma, tusaidiane pamoja ili tuhakikishe kwamba tunaimarisha maisha ya wazee wetu ili wazee waweze kuishi vizuri. Kwa kumalizia, sisi kama serikali tukishirikiana na national government, maana tumeambiwa vizuri kwamba hakuna wazee ya national na county, wazee ni wetu, si ni kweli? Sisi tutashirikiana tuhakikishe ya kwamba wazee wanalindwa, wanapewa security ambaye ni sawa. Pia gavana wetu ni rafiki ya president, kwa hivyo atahakikisha ya kwamba ana lobby kwa serikali kuu ili services ambayo ilikuwa imetajwa kwa manifesto ya Kenya Kwanza iweze kufikia watu mashinani, na hata ile pesa ambayo inapeanwa kila mwezi tutafanya lobbying tuhakikishe hiyo pesa at least iongezwe, ili wazee wanapoenda kuchukua hiyo pesa wapate kitu nzuri ambayo itawasaidia. Na hii changamoto nafikiria tutaongea na ofisi, maana tunaambiwa kuna wazee wengine ni wagongwe sana ama ni wagonjwa, hawawezi kwenda kuchukua pesa kwa bank, na mzee ameandikisha mtoto awe anamchukulia pesa. Unakuta mtoto anachukua pesa, anakula pesa ya mzee, aleti pesa. Kwa hivyo hiyo kitu inatakana tuangalie vizuri ili tuhakikishe hii pesa inafikia wale ambao walikuwa wamekusudia.